Kadege, masikitiko ya nini ndugu yangu? Mpira umeuchagua mwenyewe kuupenda.
Yaani jamani, jamani, jamani. Mimi nasema unajua watu wanashindwa kuelewa. Katika mwanachama wa Yanga ambaye naipenda Yanga, katika mshabiki wa Yanga mimi jamani, yani matokeo kama haya akishindaga Simba, mimi nachanganyikiwa silali, mimi inaniuma mno. Yaani mimi jamani yule Mpanzu, mimi Mpanzu kaniuzi mimi. Kapekenya pekenya pale kaenda kupata penalti ile. Eh? Ngoma ilikuwa draw ile mpaka half time draw. Simba wenyewe alishachanganyikiwa. Lakini kapekenya penalti na penalti ya ukweli, tuseme ukweli. Penalti ya ukweli jamani, Simba alipiga shambulizi mpata penalti ile. Lakini mpaka half time ilikuwa draw.
Wapo ambao
Nakwambia akipata draw nikifurahi mimi. Eh? Unasemaje?
wanasema si kweli. Yaani hii ilikuwa
Hapana, wao hawajui mpira, mimi najua. Mimi mwenyewe nilikuwa referee bwana. Penalti ya ukweli kagondwa nyuma. Ni penalti ya ukweli kabisa, tuseme ukweli wetu. Ukweli uko wazi. Ila sisi tujipange kesho tushinde kwa vyovyote vile. Kama tutacheka cheka, Simba watachukua ile kombe. Ndio kinachoniuma mimi. Simba wanakuja moto bwana. Uliona mpaka half time pale wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu Dodoma Jiji walishagoma ujue. Walikuwa wanataka waondoke na pointi moja. Dodoma Jiji waligoma. Lakini Simba sasa hivi kwa sababu wamejipata dirisha dogo usajili huu, ndio shida ina tunapata hii. Kwa hiyo sisi tujipange. Yaani pointi mbili tung'ang'anie hizi. Bandu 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 mpaka tuondoke na likombe.
kwa hii kasi ya mtani unaiona hiyo bandu bandu ikiwepo.
Kweli wako wana, ndio maana nakwambia wako vizuri na wanataka kombe kweli kweli. Ila na sisi tung'ang'anie wachezaji kwanza, na ndio maana nilikuwa nawaambia hapa, nawaambia mpaka engineer kwamba wachezaji warudi kambini kama wanakaa nyumbani. Umeona? Wachezaji wanatokea kambini wasikae tena majumbani. Kwa sababu nimeona wachezaji wa Yanga sasa hivi kama kuna upungufu fulani hivi, kama kuna watu wamechoka choka hivi, Okero peke yake naona spidi. Kwa hiyo ni hatari. Tukija kutoa draw moja tu, Simba anachukua likombe. Mimi nakwambia, yeye anataka tushinde mechi zote na washinde mechi zao zote. Alafu tuangalie mwenye pointi nyingi nani? Sio tutangaze ubingwa wetu, tumezoea kuchukua makombe sisi. Na kama watachukua kombe Simba, mimi nakwambia hata utatuonea huruma sisi. Nikiwepo na mzee Kadege mimi utaniona mimi nitaenda kulazwa Muhimbili pale. Lazima pressure itarudi tu.
Wapo wanaosema kwamba hii Simba ni hatari zaidi ya klabu ya Yanga.
Mimi mwenyewe naona Mpanzu eti nani Chama alikuja Yanga pale kazoa hela bilioni 58 mkataba mwaka mmoja, kazoa hela kaenda kujenga migorofa, anakuja Simba ndo anacheza mpira. Yanga kucheza mpira Chama, vituko tupo alikuwa anafanya. Mara mama mdogo anaumwa, mara shangazi yangu sio mjamzito, mara bibi yangu sio kafanyaje, mara sio nimefiwa sijui. Yaani vituko vituko, bilioni 58 kachukua Chama. Mkataba wake umeisha, kaenda Simba anafanya mambo sasa hivi. Chama sasa hivi anakimbia kama na miaka 17 vile. Yaani nauma hiyo jamani. Nakwambia Chama ana dhambi hivyo jamani. Hii ni dhambi. Kwa nini usicheze Yanga wakati Yanga kubwa? Unakwenda mpira kucheza Simba.
Unatamani arudi pengine ndani ya klabu ya Yanga?
Hata kirudi acheze ile kama Okwi tu. Okwi naye tupiga hivyo hivyo. Alikuja Yanga akazugazuga tu kachukua mahela huyo. Chama naye kaja akazugazuga, mpira anacheza Simba sasa hivi. Chama anakimbia mpaka leo nakwambia mchezaji bora leo Chama. Wameona aibu tu kumtangaza. Mimi ndo nakwambia mama yangu mzazi tena kibla huku mimi nakwambia. Mimi nakwambia kama mzee Kadege, kwa nini kufiche?
Kwa upande wako sasa.
Chama anachukua anaweka chini utulivu ndo, na hata pasi imetoka kwake kwa Mpanzu, Mpanzu ndo kapekenya, kaingia ndo penalti ile. Alafu akapiga akajifanya ugonga nguzo, Mpanzu kamalizia. Kwani si vipofu? Yaani natuuma wewe, huyu Chama huyu jamani, ni dhambi.
Lakini si mnaye Okello anafunga kila
Sasa sijui au sisi niende kwa mjumbe wa nyumba 10 nikamshtaki kwamba kachukua hela zetu afu mpira kucheza.
Mwenyewe mnaye Okello.
Okelo kiboko ndio. Hiyo nakubali. Okelo kawaka na ndio tupo matokeo. Ndio maana nikasema hata kina Pacome labda wanavyokaa nyumbani labda ndo fati kile inapungua. Okelo sasa hivi ndio kawaka. Na hata matokeo tunapata kupitia mtoto ule Okelo. Lakini naye Chama naye alifanya kama Okelo, wewe uoni? Yaani Okelo ana miaka 17, Chama ana miaka 65, lakini wanakimbia sawa na ukifanya mchezo Chama anazidi. Wewe ushangai. Wewe ushangai hapo. Yaani leo Okelo na Chama wakae uwezo sawa. Kweli jamani, wakati Chama mzee kabisa. Nashukuru sana.